Ndugu yangu, ukiwa mshirikina hauwezi kuvuna baraka za Mungu. Amini hiki ninachokwambia. Eti kuna mtu anasema eti yaani mchungaji anahubiriga anapiga vita wachawi. Unataka nipige nani vita? Kwa sababu mchawi naye anatupiga sisi vita. Hakuna mchawi anayependa wewe ufanikiwe. Kama ni hivyo, kwa nini uniletee ndoto eti niko chooni, eti niko chooni, eti nafagia choo chafu, mara sina viatu? Kwa nini unitumie mashetani ya aina hiyo? Alafu mimi nikuache tu? Kwa nini mimi nilale nikuote wewe eti umegeuka nyoka unanikimbiza, mara unakuwa nyoka, mara unakuwa mtu, alafu eti nikuache tu? Wewe ni nani? Haleluya. Mungu ametuambia neno, anasema watapigana nanyi lakini hawatawashinda. Ukikaa kizembezembe unapigwa na wao, kwa sababu agizo la vita limetajwa na Bwana. Watapigana nanyi lakini hawatawashinda. Watakuja kwa njia moja lakini watapigwa, watakimbia mbele yenu kwa njia saba. Kama unanielewa sema amen. Kumbe anaweza kuja kama rafiki kabisa, ukaanza kuona kama rafiki. Hiyo ni njia mojawapo ya vita. Akaja kama rafiki yako, mkaanza mpaka ukamwamini, mpaka akaanza kukupikia, shoga yangu nisaidie kupika, ninyoshe nguo za baba fulani, jamani nidekie kwa chumbani. Ndio anaweka vitu sasa, anaweka. Baada ya muda tu urafiki unaisha, ndoa yako inaisha, na wewe unakufa. Kwa nini? Alikuja kwa njia ambayo hukumtambua.